Huyo anaitwa Mbosso msikilizaji, 22 zimekatika baada ya saa 3, SATUU VIBES hewani msikilizaji. How was your week? Ni vitu gani ambazo zilikuwa zina trend pale hivyo kwenye wiki yako ama in your area? Manake hapa hivi tumeingia ndani ya SATUU VIBES. Edition is all about pure niceness, pure burudani msikilizaji. Sijui wiki yako imekuwaje, na kama unanga mtu wa kuambia venye wiki yako imekuwa, na bila shaka na kuangapa msikilizaji, unaniambia venye wiki yangu venye imekuwa, na mimi nitakuwa nakutambua mubashara msikilizaji. Ngoma ni kali kabisa, anaitwa Mbosso Khan tena kutoka pale hivyo maeneo ya Bongo. Anasema kurasa ni anasema ni power power msikilizaji. Sijui kama usha dedicate ya hii love ama hii song ikuwe kwa mpenzi wako ama to your girlfriend, eh? Manake leo unapatanga pale hivyo ndo ile siku ya malavidabi pale hivyo. Watu wengine wanapelekwa pale hivyo ma vacation, unapata wengine pale hivyo wana of course wenye wako na birthday tunasema happy birthday to you wasikilizaji. Anyway, mother, kama uko na birthday today, we say happy birthday to you msikilizaji. How was your week? Wiki yako imekuaje, eh? Ni vitu gani ambazo zilikuwa zina trend pale hivyo kwenye mtaa yako? But the meantime msikilizaji, kwanza unapiga recap ya week, tunajua venye mambo ilikuwa inazoza. Wiki yako imekuaje? Manake hata kuna story hapa nilikuwa naangalia hii wiki, ama ukiangalia hii wiki pale hivyo kuna jamaa mmoja kutoka pale hivyo Eldoret, ambaye alipigiwa simu tu, alikuwa ametulia hapa pale hivyo, akapigiwa simu, akaambiwa kuna parcel yako ama kuna mzigo yako imekuja hapa. So jamaa kufika pale hivyo akapata pale hivyo wenyewe akakuwa curious, manake hatukuwa tumepanga na mtu pale hivyo, kuna parcel yangu nilikuwa nakujia, so akakuwa curious, hakuna msichana nimepea mimba, hakuna mtoto wangu ako tao, sijapokea taarifa zozote kutoka ushago. So huyo jamaa akiwa pale hivyo Eldoret akaambiwa kuna parcel yako iko hapa hivi, so unaweza kujia. So jamaa akakuwa curious pale hivyo, utapata pale hivyo jamaa akaenda. So msikilizaji, jamaa after amefika pale hivyo, akapata hivyo pale hivyo hiyo parcel yenye alikuwa anaitiwa ilikuwanga na bullets and na vidole za watoto msikilizaji. Imagine pale hivyo umeitiwa parcel yako, alafu unafika pale hivyo mahali ulikuwa unaenda, unasikia tu unapata hiyo parcel imefungiwa na bullets na risasi ama na vidole za watoto msikilizaji. Sijui ni kitu gani ambacho kilikuwa kina trend pale hivyo area kwako, ama ni kitu gani kwa hii wiki ambayo ulikuwa uliona pale hivyo na unaniambia na kwa mimi nakutambua mbashara. Hata ukiangalia hapa hivi Kenya mazee, tunasema kila kona ni kilio. Mungu Baba atusaidie nchi yetu, manake so ukiangalia huu mwezi wa 8 umeanza na design nyingine kali, asi kali ama ni aje, lakini accident mazee zimeweza zinaenea kila mahali pale hivyo Mai Mahiu, lakini tunasema God protect us, madereva wetu mkiwe king kabisa. Utapata pale hivyo wengine, wiki yako imekuaje? Kama uko pale hivyo uko fit up to side, tunasema God give us power to see the end of the year August and 2025. Msikilizaji, how was your week? Karibuni sana kwenye SATUU VIBES edition msikilizaji. Now back to our story msikilizaji, it's all about pure niceness, pure vibe ina. Hata ukiangalia pale hivyo Harambee Stars kweli wanaendelea kutufanya tukue wanoma. Sisi ni noma, si noma, noma. Now msikilizaji, imagine Harambee Stars pale hivyo wanaendelea kutufanya tukue wanoma. Pale hivyo they are winning. Kumbuka pia president pale hivyo tuweza kumshuhudia akiwapa pesa yao pale hivyo after the promise alikuwa amewaambia after kama watashinda, that is atakuwa na gift 1 million, 1 million. Sijui nitafute mchezaji na hakuna mchezaji wa kike ama nianze kuwa support wa Harambee Stars, msikilizaji. No, imagine alafu na hii wiki bado uliweza kuona after hiyo mechi hiyo Harambee Stars, pia pale hivyo influencer Bahati wakiwa na bibi yake Diana Marua pale hivyo waliweza kupromise, sijui kama washapewa, lakini itakuwa nakufuatilia hiyo wiki, unaniambia venye wiki yako imekuwa. Na pia kwa msikilizaji, hii wiki tumeona pale hivyo Alicia Kanini ameweza kufanya ile kitu tena. She has promised to gift Harambee Stars kitu if they win msikilizaji. Sijui what is your take on that? Manake ukiangalia Alicia Kanini story yake pale hivyo kwenye mitandao Telegram, utapata pale hivyo, sijui anaweza wapea gift gani, lakini hacha tuone kama ni ukweli msikilizaji. Nao msikilizaji, ukiangalia on 30th November 2022 the government of Kenya launched Hustler Fund. 30th 2022 November msikilizaji. Nao kuna story hapa ninataka nikuchapie. Sijui msikilizaji kama ulichukua hiyo Hustler Fund ama mambo yako ikoaje. Now after that launching of Hustler Fund, kuna kijana alikuwa na trend hii wiki sana. Alikuwa anasema nilichukua Hustler Fund ya 300 nikaanzisha biashara yangu, nikaacha kukula chakula ya kuku nao nakula kuku msikilizaji. Kijana alikuwa anajua pale hivyo kwenye NTV, akasema alikuwa anaelezea venye alichukua Hustler Fund ya 500, then after 500 akaweza kuanzisha biashara yake ya kuuza marashi pale hivyo zile za kurefill.
Msikilizaji, sijui kama ulichukua hiyo Hustler Fund, na kama ulichukua unaniambia pale, na je, do you think it is right for you to pay? Ama wewe unasikia ni fiti? Je, wewe unaweza lipa hiyo Hustler Fund yenye ulichukua? Na ulichukua ngapi msikilizaji? Tuna vibe, unaniambia venye wiki yako imekuwa. Tuwa main stories, tunaangalia tu recap ya wiki venye mambo imekuwa. Na huyo kijana alikuwa anahojiwa, alikuwa anasema I started selling marashis after hiyo kuchukua Hustler Fund pale hivyo, unajua of course it is to start to 54 hash. Jamaa akazama pale hivyo kama Wakenya wengine venye wanafanyanga, akachukua Hustler Fund yake ya 500. Then he was saying after there aliweza kulipa hiyo loan, ndo limit yake ikaongezewa. Then akapigwa support pale hivyo kidogo kidogo, akaanzisha biashara yake ya kuuza marashi. He was interviewed on NTV. Now na sisi wanahabari lazima tuchimbie ndo tukue na zile facts. Akaulizwa, je, wewe unaweza anzisha biashara na 500? Msikilizaji, sijui ni biashara gani unaweza anzisha na 500, lakini hiyo 500 ama hiyo 2000 ama hiyo 1000 inaweza kuwa support kubwa sana msikilizaji. Now imagine budget ya 2K msikilizaji, unaweza fanya nini? Na hii our main topic of today, 2000 unaweza fanya nayo ama 2K ama wanavyoita sasa hii tenga mbili, mayouthman wazijua. Tenga mbili unaweza kuzifanyia nini? He said now I become a tycoon. I started with 500, nikaanza kuuza marashi, nikaacha kula vyakula vya kuku, nao nakula kuku msikilizaji. How is your experience on that msikilizaji? Can you balance 2K na uanzishe biashara yako? Maana hata ukiangalia hiyo 2K ama any pesa, sasa ukipea mtu kusema mama mboga pale hivyo unampea anaanzisha biashara yake, anaenda anunua mboga yake pale hivyo. Pia 2K msikilizaji, unaweza anzisha biashara ya kuuza airtime pale hivyo, unaweza anzisha biashara ya hawking msikilizaji, ice cream pale hivyo unauzia wenye wako in love unauzia pale hivyo, na maisha inakuwa fit kabisa. Kumbuka ukiwa na 2K bado msikilizaji, unaweza anzisha biashara ya kuuza matunda pale hivyo. Kuna mwingine anapo ananiambia Vinny, kulipa mi Hustler Fund, mimi nayo siwezi msikilizaji. Sijui msikilizaji, 2K unaweza fanya nini pale hivyo? Unaweza fungua kinyozi yako, unaanzisha shoe polishing pale hivyo na maisha itakuwa final zaidi. What is your take on that msikilizaji? Unaweza fanyia nini 2K ukiwa nayo kuanzisha biashara to run your business, kulingana na huyo kijana mwenye alikuwa anasema alianzisha biashara yake ni 500 ya Hustler Fund msikilizaji. Now back to the main story of the big week msikilizaji. Akothee has done it again. President of single mothers, president of raising his kids, making our family happy, has done it again msikilizaji. Kumbuka devolution ambayo ilikuwa pale hivyo upande wa Homa Bay. Kulikuwa na wasanii kibao kutoka pale hivyo Western. Kumbuka pale hivyo Prince Indah alikuwa has decided to show the world it again msikilizaji. She is something else. Sijui kama umeona hizo video zake ama hizo picha zake pale hivyo. Utapata pale hivyo kweli. Anatufanya mambo ikue, anafanya sisi wengine tukae jamani msikilizaji. Sijui kama uliona hizo picha za Akothee ama mambo vipi. But in the meantime tunaangalia tu recap ya wiki. Of course na pale party pale hivyo alikuwa inasemekana kwamba alisema si eti ni nguo fupi, magoti yake ndio mrefu msikilizaji. Hii maisha nakwambianga msikilizaji, sijui shida ni nguo ama shida ni nini msikilizaji. Unaniambia venye wiki yako imekuwa. Hakuna mwingine hapa ananiambia Vinny, sasa mimi nikipata 2K naenda pale hivyo tray moja ya mayai 390. Now imagine uchukue tray mbili, hiyo 390 times 2 unakuja pesa ngapi? Hapo around 800 hapo hivyo msikilizaji. Unaanzisha ka biashara kadogo. Wewe ananiambia Vinny, mimi nikipata 2K sasa hii naanzisha biashara yangu ya mayai pale, tray moja ni 390, then nauza kulingana na environment msikilizaji. Niambia venye wiki yako imekuwa na mimi nitakuwa nakutambua sana. But in the meantime, let's do this msikilizaji.